Sekta hii imeendelea kukua na uchumi wake umeendelea kukua, na sasa sekta hii imekua kwa asilimia 10.9 kutoka mwaka 2022 na kufikia mchango wa asilimia 10.1 kwenye pato la taifa la mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 9.0 ya mwaka 2023. Kuongezeka kwa tija na mapato kutoka kwenye sekta ya madini. Wachimbaji wote wanaojishughulisha na uchimbaji wameweza kushuhudia manufaa wanayoyapata kwa shughuli ya uchimbaji. Katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 25, dhahabu iliyochimbwa mkoani Geita tayari imeshafikia zaidi ya kilo 22,000 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 3.44, huku serikali ikipata zaidi ya shilingi bilioni 235.5. Aidha, makampuni makubwa kama Geita Gold Mine, Buckreef na makampuni mengine katika kipindi hicho wameshazalisha kilo 76,530 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 11.838 na serikali imepata bilioni 793 kama mrahaba. Na inataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kusimamia rasilimali za madini kwa uwazi. Tutalinda mazingira na kurahisisha kazi wanazozifanya na ziweze kuwapa faida wawekezaji wote na kila aliyeingia kwenye sekta hii ya madini. Hiyo basi nitoe wito kwa wadau wote ambao mko hapa na ambao leo hawakupata nafasi ya kuja hapa kuendelea kushirikiana na serikali yetu ili kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa chachu ya maendeleo katika taifa hili, kwa jamii yetu, na hasa kwenye sekta ya kiuchumi na katika kulenga manufaa ya vizazi vijavyo.